Mpendwa mtazamaji wa St. Anthony's Cathedral Tanga Media, karibu katika kipindi cha mafundisho. Leo tunazungumzia sakramenti ya kitubio. Ungana nami Padre Christantus Julius Chiwili. Kwanza kabla ya yote, inabidi tufahamu nini maana ya sakramenti. Hizi ni ishara wazi zinazoonekana ya neema ambazo hazionekani. Tunazo sakramenti katika kanisa, zipo saba, na sakramenti hizi zote zimewekwa na Yesu Kristo ili kuweza kutupatia neema. Kwa hiyo sakramenti hizi zimewekwa katika makundi matatu makuu. Kwanza ni sakramenti zinazomuingiza mtu katika Ukristo, ambapo tunapata sakramenti ya ubatizo, Ekaristi Takatifu pamoja na sakramenti ya kipaimara. Na kundi la pili ni sakramenti za uponyaji ambazo tunapata sakramenti mbili, yaani sakramenti ya mpako mtakatifu na sakramenti ya kitubio, ambazo tutaizungumzia sakramenti ya kitubio kwa mapana yake katika siku ya leo. Lakini kundi la tatu ni sakramenti za huduma ambazo tunapata sakramenti ya daraja takatifu na sakramenti ya ndoa takatifu. Na katika hii sakramenti basi tunazo sakramenti za wazima na sakramenti za wafu. Tunapoongea sakramenti za wazima ni zile ambazo mtu anapokea hali akiwa na neema ya utakaso. Mfano ni sakramenti ya Ekaristi Takatifu, mtu anapokea wakati akiwa na neema kwamba hakutenda dhambi kubwa wala dhambi, mtu anapokea hali labda ameondolewa dhambi zake. Lakini zipo sakramenti za wafu kama vile ubatizo, mtu anapokea sakramenti hii hali akiwa ni mdhambi. Au sakramenti nyingine ni sakramenti ya kitubio, unaenda kupokea sakramenti ile ili uweze kuondolewa dhambi zako. Kwa hiyo sakramenti ya kitubio kwa maneno mengine hujulikana kama sakramenti ya maungamo. Sakramenti hii imewekwa na Yesu Kristo ili kuweza kumfanya mwanadamu ambaye kwa namna moja au nyingine amedanganyika, amepotoshwa na shetani kuweza kumrudia Mwenyezi Mungu. Tufahamu kabisa kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu hali mtakatifu, ndio maana anasema na tumuumbe mwanadamu kwa sura na mfano wake katika kitabu cha Mwanzo. Lakini mwanadamu huyu katika kazi ambazo amepewa na Mwenyezi Mungu, basi aliweza kudanganywa na muovu shetani. Taangalia katika bustani ya Edeni kwamba shetani anaenda kumdanganya mwanadamu kwamba Mwenyezi Mungu amekwambia jambo hili, lakini wewe usifanye hivi, kwa maana ukifanya hivi basi labda utakuwa sawa na Mwenyezi Mungu, kwamba dhambi ni kumkosea Mwenyezi Mungu, ni kukosa utii kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu anakasirishwa na kitendo hiki, na ndio maana anaamua kumtoa mwanadamu kutoka katika bustani ya Edeni na kumtoa nje ya bustani ya Edeni. Bustani ya Edeni ni mfano wa mbingu, kwamba mbinguni daima kunakaa watu wasafi, watu watakatifu. Lakini unapomkosea Mwenyezi Mungu, unapokwenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu na amri zake, basi huwezi kuiona mbingu. Na ndio maana katika mfano huo Mwenyezi Mungu anamtoa Adamu kutoka katika bustani ya Edeni ili aweze kutoka nje, kwa sababu amemkosea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiyo ni kifupi tu juu ya mwanzo na asili ya dhambi, kwamba Mwenyezi Mungu hata unaposoma katika mafundisho ya Kanisa Katoliki katika watoto au wakatekumeni wanajifunza, na sisi sote tunajifunza katika katekisimu yetu kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu ametuumba. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametuumba? Ni swali la kwanza, kwamba ametuumba ili kwanza tumjue, pili tumpende, tatu tumtumikie ili tufike mbinguni. Kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba ili tufike mbinguni, lakini mwanadamu anamkosea Mwenyezi Mungu kwa namna mbalimbali. Utaona katika safari ya wana wa Israeli, utaona kuanzia kumkosea Mwenyezi Mungu, kutupwa katika utumwa wa Misri, baadaye Mwenyezi Mungu anamrudia huyu mwanadamu na kumuingiza katika nchi ya ahadi ambayo amemwaidia. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu anatafuta kumkomboa mwanadamu kutoka katika dhambi. Na ukisoma katika Injili ya Yohane sura ya 3 aya 16 kwamba Mwenyezi Mungu anaamua kumtoa mwanae wa pekee ili aweze kumkomboa mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi. Ndiye Yesu Kristo, na ndiye huyu ambaye na kwa namna hii ya kumkomboa mwanadamu kutoka katika dhambi na kumfanya mwanadamu awe na furaha na kumfanya mwanadamu aendeleze ile kazi ya uumbaji ambayo Mwenyezi Mungu amemwamini kuiendeleza, basi ameweka hizi sakramenti kumtoa katika hali hiyo. Katika nyakati zetu hizi za siku hizi tunaona watu mbalimbali wanapokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu wakiwa ni wengi kweli kweli, lakini ukiangalia wale ambao kwa uhalisia wanaungama dhambi zao ni wachache. Ni kwa nini hii? Zipo sababu nyingi, na wengine wakijifanya kwamba hawana dhambi na hivi, lakini kiuhalisia ukisoma katika maandiko matakatifu waraka wa kwanza Mtume Yohane kwa watu wote sura ya kwanza aya 8 hadi ya 10 nasema wazi kabisa kwamba tukisema kwamba tuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haupo ndani mwetu. Tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu hata atuondolee, atusamehe makosa yetu. Tukisema kwamba tuna dhambi tunamfanya yeye aonekane kuwa ni muongo, ambaye ni nani? Ni Mwenyezi Mungu ambaye daima anatulinda na anatuondoa katika mitego. Kumbe basi Mwenyezi Mungu ni mwaminifu pale tunapokwenda kwa Mwenyezi Mungu na kuziungama dhambi zetu kwa Mwenyezi Mungu, yeye ni mwaminifu kama tulivyosikia katika waraka wa Yohane, basi hata atusamehe dhambi zetu. Je, hizo dhambi tuungame kwa nani? Kumekuwa na maswali mengi katika nyakati hizi. Unaungama dhambi zako kwa padre, ni mwanadamu tu na nini? Mhudumu halisi wa sakramenti ya kitubio ni padre au askofu, ni mhudumu wa sakramenti hii ya kitubio. Hilo halipingiki na inajieleza hata katika maandiko matakatifu. Ukisoma katika Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 23, Kristo mwenyewe anawavuvia mitume wake Roho Mtakatifu mara baada ya ufufuko wake, akasema, anawaambia yeyote mtakao muondolea dhambi atakuwa ameondolewa, na yeyote mtakao wafungia dhambi watakuwa wamefungiwa. Kwa hiyo ni mamlaka ya Kristo ambaye amewapa mitume wake, amewapa mitume wake, ambapo mitume wake kwa sasa hivi amewapa mapadre, amewapa maaskofu kwamba yeyote mtakao ondolea dhambi wameondolewa, kwamba yani padre hakuondolei dhambi wewe, ila basi yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anakuondolea dhambi zako. Hata ukienda katika kitubio, basi mwishoni kabisa padre kwenye maagano akwambia Mwenyezi Mungu amekuondolea dhambi zako, nenda kwa amani. Sio mimi sio mimi padre, ni Mwenyezi Mungu anakuondolea dhambi zako kupitia kwa mtumishi wake padre. Na pia kumekuwa na maswali mbalimbali kwamba kwa nini padre ni mdhambi wakati mwingine, kwa hiyo kwa nini naenda kuungama kwa padre wakati naye pia labda ni mdhambi, unachunguza maisha yake na nini. Katika uhalisia kinachokupa msamaha wa dhambi sio utakatifu wa padre, bali ni huruma ya Mwenyezi Mungu ndani yako. Kwa hiyo padri ni mjumbe tu, lakini anayekuondolea dhambi zako ni Mwenyezi Mungu. Tukienda kuungama dhambi zetu kwa imani kabisa, basi Mwenyezi Mungu atatusamehe dhambi zetu. Tukisema tunatafuta na kuchunguza maisha ya padre, yeye aliye mwanadamu, basi tunaweza tukakosa kuungama. Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Timoteo sura ya kwanza aya 15, ni neno la kuaminiwa tena la stahili kwamba Kristu alikuja duniani awaokoe wenye dhambi ambao mmoja wao ni mimi. Naona kabisa Mtume Paulo anakiri kabisa kwamba mmoja wao wenye dhambi ni mimi, Kristo amekuja kutukomboa. Kwa hiyo hata padre ni mwanadamu kama tulivyosikia katika waraka wa kwanza wa Yohane Kwamba tukisema kwamba tuna dhambi kama wanadamu wote, kwa Mwenyezi Mungu anamtumia mwanadamu kiwe chombo dhaifu katika kuondolea dhambi wanadamu wengine. Mwenyezi Mungu hamtumi malaika ambaye labda ni mtakatifu kuweza kuondolea dhambi. Kwa hiyo tufahamu kabisa kwamba tunapokwenda kuungama dhambi zetu, tunaenda kuungama kwa mapadri ambao sio malaika, lakini ni huruma na neema Mwenyezi Mungu ameamua kumchagua huyu padre ili aweze kutusaidia sisi tuweze kufika mbinguni. Amemchagua huyu padre ili aweze kuwa kiunganishi kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu. Tujue tunapo tenda dhambi tunajitenga kabisa na uhusiano mwema na Mwenyezi Mungu, lakini ni kupitia sakramenti ya kitubio basi ule uhusiano mwema na Mwenyezi Mungu unarudishwa kati yetu. Vile vile waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 aya ya 7 inaendelea kuthibitisha kwamba tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu wala si kutoka kwetu. Kwamba hichi tulichokibeba, sakramenti tuliyoibeba ni kubwa, ambayo imewekwa katika chombo cha udongo ambacho ni chombo chenye thamani ya chini. Labda tungeweka chombo chenye cha dhahabu, tungesema labda ni chombo chenye thamani ya juu, lakini imewekwa katika chombo cha udongo ili adhama au uwezo wa Mungu uweze kufika kati yetu, ili kusudio la Mwenyezi Mungu ambalo ni ukombozi wa mwanadamu liweze kutimilika. Kwa hiyo dhambi moja kwa moja ni kuvunja kwa makusudi amri za Mwenyezi Mungu na za kanisa. Taona kuna dhambi ya asili ambayo kila Mkristo anairithi hii dhambi, lakini inaondolewa kupitia sakramenti ya ubatizo. Lakini dhambi nyingine zote basi zinaondolewa kupitia sakramenti ya kitubio. Lakini pia tunaangalia kwamba zipo dhambi ndogo na dhambi kubwa. Dhambi ndogo zinaondolewa kwa njia ya sala, kwa njia ya matendo ya huruma na mambo mengine, lakini dhambi kubwa zote zinaondolewa kupitia sakramenti ya kitubio peke yake. Sasa hivi kumekuwa pia na namna mbalimbali, watu wanajiuliza maswali mbalimbali, labda ninaweza kuungama kwa njia ya simu. Uhalisia kwamba jambo hilo haliwezekani. Kwa nini haliwezekani? Katika sakramenti ya maungamo kuna kitu anaita siri ya maungamo. Ni siri yako wewe na yule anayekuungamisha, labda ni padre ama ni askofu. Kwa hiyo kwa nini wanakataza kanisa lina ile taarifa za maungamo zikapitia kwa mtu huyu, zikapitia kwa mtu huyu, zikadukuliwa pale, hamna siri. Na unapoongelea katika siri ya maungamo ni kitu kikubwa, kwa maana watu wengi siku hizi unaona anasubiria padre mgeni ili aweze kwenda kufanyaje, kuungama, lakini kiuhalisia haipaswi kuwa hivyo. Wakati wowote unapomkosea Mwenyezi Mungu ujue kabisa unahitaji msamaha. Na wakati mwingine tunalazimika kwa sababu ya kuogopa kwamba padri ananifahamu, tunakufuru sakramenti ya Ekaristi Takatifu kwa kuipokea sakramenti hiyo angali tukiwa tunafahamu kabisa jana nimetoka kwenda kufanya dhambi fulani, jana nimetoka kuiba, nimetoka kufanya nini, lakini bado tunaenda kupokea sakramenti hii kwa sababu tunaogopa labda fadha fulani atanifahamu. Lakini siri ya maungamo ni ya kwako na padri, na kauhalisia hawezi hata kukumbuka kwamba wewe umeungama nini, ni kwa sababu ni wengi watu wanaenda kuungama na nini, na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu basi inamsaidia huyu padre asiweze hata kukumbuka kwamba umeungama kitu gani. Kwa hiyo waumini wengi wamekuwa wakiogopa, lakini katika uhalisia uoga wao unatokana na kuto kufahamu vizuri mafundisho haya. Lakini ukifahamu mafundisho kama hivi, basi hutaogopa hata siku moja kwenda kuungama dhambi zako. Na unapaswa kuungama lini? Wakati wowote kama Mkristo unapaswa kwenda kuungama. Lakini katika maungamo hayo basi kuna vitu vya kuangalia. Tunaenda kuungama kwa sababu tumetenda dhambi. Hatutendi dhambi ili tukafanyaje? Tukaungame. Wakati mwingine unaweza kukuta mtu ana Anadhamiria kabisa kutenda dhambi ili akaungame. Kufanya hivyo ni kufuru, ni kufuru sakramenti ile ya kitubio, ya maungamo. Isije ikatokea kwamba sasa kwa sababu padri yupo na sakramenti ipo nitende dhambi tu nikaungame. Dhambi itokee kwako yani kwa bahati mbaya kwamba hata unapokwenda kuungama kuna hatua mbalimbali tutaziangalia kabla, wakati na baada ya kuungama. Tutaangalia hatua mbalimbali. Mojawapo tutaangalia ndio hii hapa. Kwa nini mara baada ya kuungama nifanyaje? Basi mambo kama hayo, na kabla ya kuungama nifanyaje? Ni mambo kama hayo. Basi sasa hivi tuangalie hatua mbalimbali ambazo Mkristo anapaswa kuzipitia wakati, kabla, wakati na baada ya kwenda kuungama dhambi zake. Ya kwanza kabisa, watakiwa ujiandae maungamo. Unapokwenda kuungama utakiwa kukurupuka, unajiandaa, unajikusanya kutoka nyumbani, unafanya tafakari na kumwomba Roho Mtakatifu aweze kukusaidia ili pale ulipodondoka usidondoke tena. Kwa hiyo unajiandaa kiroho, sio kiroho na pia kimwili, sio kiroho peke yake na kiroho pia kimwili, kumuvu kutoka nyumbani kwenda kule kwa lengo la kwenda kuungama, unajiandaa kabisa. So, jambo la pili, hatua ya pili ni kutubu dhambi au kujuta dhambi. Mara baada ya kujiandaa na kufahamu kwamba nimemkosea Mwenyezi Mungu kwa jambo hili, basi unakuta unatakiwa kufanyaje? Kujuta, kutubu kwamba Mwenyezi Mungu, unalia kwa machozi, Mwenyezi Mungu, nimetenda dhambi hii, nimedondoka katika namna, shetani amedondosha hapa, na kuomba unijalie nguvu zako, unijalie Roho wako Mtakatifu, unijalie malaika wako waniongoze, wanilinde ili nisije nikatenda dhambi. Unajuta, majuto yatokee ndani, sio mdomoni tu ili uonekane, yatokee ndani. Mwenyezi Mungu najuta. Na hatua ya tatu ni kukusudia kuacha kutenda dhambi. Unakusudia kwamba Mwenyezi Mungu, kweli nimekukosea, lakini nakusudia hapa mbele yako sitotenda dhambi. Ndio ile sasa tunakuja kwamba hatuungami, hatutendi dhambi ili tuungame, bali tunaungama kwa sababu ni wa dhambi. Kwa hiyo tunakusudia kuacha kutenda dhambi. Ya nne, tunaenda sasa hatua ya nne ni kwenda kuungama dhambi zako kwa padre. Unakwenda kuungama Mwenyezi zako kwa Mwenyezi Mungu kupitia padre. Padre huyu ni Kristo mwingine. Kwa hiyo sasa hata katika hali yoyote basi tunaenda kuungama kwa Kristo kupitia huyu Kristo mwingine ambaye ni padre. Kwa hiyo tunaenda kuungama kwa utulivu na kwa utaratibu kabisa bila kuogopa, maana hata kama utakosea, hii ni sakramenti ya uponyaji, ndio sakramenti ya uponyaji. Kwa hiyo yeye atakuelekeza kidogo kidogo, tena kwa upole, kwa ukarimu mkubwa. Unapokuja unahitaji faraja, na pia unahitaji kupewa moyo kutoka katika hali hiyo, unahitaji kushauriwa kutoka hali hiyo. Kwa hiyo ni imani ya kanisa kabisa kwamba huwezi kushauriwa kwa kufokewa, lakini kwa unyenyekevu na kwa upole, basi ili uweze kuipenda, uweze kupenda kwenda kurudisha uhusiano wako mwema na Mwenyezi Mungu. Jambo jingine, hatua ya nne, mara baada ya pale padre atakupa malipizi kutokana na uzito wa dhambi zako. Inawezekana malipizi ya nje ama malipizi ya ndani. Unatakiwa uende kutimiza malipizi kile alichokwambia, labda ukasali Baba Yetu ngapi salama, ukasali rozari, ukasali nini, au wakati mwingine nakwambia ukafanye kazi ya nje kutokana na ukubwa wa dhambi zako, au uingie misa kwa muda wa mwezi mzima, udeki kanisa, mambo kama yanaweza katokea. Ili uweze kufahamu kabisa kwamba kosa nililotenda ni kubwa kiasi gani, niume kiasi gani, kwa kitubio hiki kinikumbushe kwamba nimemkosea Mwenyezi Mungu kiasi gani. Na lazima utimize malipizi kadiri inavyotakiwa, sio kwa kukurupusha kurupusha tu, kurupusha kurupusha. Sasa unakuwa ni mtu ambaye hukufuata ile miongozo ambayo padre amekupa. Mara baada ya kutimiza malipizi, basi unaenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa msamaha ambao amekuonyesha. Na mtu ambaye anaungama kweli kutoka ndani na amejiandaa kweli kutoka ndani, basi mwisho wa siku utaona kabisa ukitoka pale Lazima kuna namna pekee ya kimwili na kiroho itakufanya, yani nakufanya wewe ujione kwamba wewe mwenyewe mwepesi na yani hauna uzito wowote. Lakini kabla ya kwenda kuungama inaonekana kabisa kwamba kuna uzito, kuna vitu. Kwa hiyo hizo dhambi zinaweza kufanya ukawa na uzito fulani, mawazo fulani yanatupa msongo fulani. Mara baada ya kuungama dhambi zako ni hakika na wazi kwamba basi utakuwa ni mwepesi. Na sakramenti hii ya kitubio, unapokwenda kuungama kwa padre, upaswi kumficha jambo lolote. Wanateolojia wanaitafsiri sakramenti ya kitubio, wanaweka katika makundi matatu. Kile chumba cha kitubio wanasema hili ndio hospitali, na daktari ni padre, na wewe ni mgonjwa. Unapokwenda pale unakwenda kupata dawa. Unakwenda kupata dawa. Kwa hiyo sasa kama unakwenda kupata dawa, ukienda kwa daktari ukificha ugonjwa wako, anaweza akakupa dawa za ugonjwa mwingine. Lakini ukieleza wazi, mimi naumwa kitu hiki na hiki, basi yeye anajua dawa gani ya kuweza kukupa wewe. Unaweza ukaenda una jambo hili umelificha, akakupa ushauri ambao umeshindwa kukuponya kwa sababu umemficha jambo fulani. Lakini unapomweleza ukweli wa mambo kwamba mimi nimefanya kitu hiki na hiki na hiki, naye mwenyewe atazidi siku kwa siku kukuombea kwa Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu aweze kukupa faraja na amani na msamaha wa kweli. Na tusije tukafika kwenye kitubio ukasema mimi naungama dhambi zangu hizi hizi, na nyingine unaikumbuka ukasema na hizo nilizozisahau, lakini unaikumbuka. Pale pia tunachezea sakramenti hii ya kitubio. Kwa hiyo kwa machache kuhusu sakramenti ya kitubio ni hayo. Asante.